Wewe nitapita na wewe, wewe nitapita na wewe, wewe nitapita na wewe. Mimi my friend naitwa Fire, nitapita na wewe, nitapita na wewe. Fire si fire, noma si noma.
Welcome back to Havana Media, your trusted channel for real stories, real voices, and real news from across Africa. And of course, if you're new here, please make sure that you like, subscribe, and hit that notification bell so that you never miss out our latest updates. Right about now, the upcoming Mbeere North by-election right now has turned into one of the funniest political dramas Kenya have seen this year. What began as a simple campaign has now become a full comedy show and war of mouth, starring being former Deputy President Rigathi Gachagua and the current Deputy President Kithure Kindiki.
Sasa tunauliza wewe Kasongo, kwani unabeba watu ya Mbeere wafala namna gani? Kuliko ulete milioni 600 ifanye maendeleo Mbeere, iwekee kila mkaaji stima kwake, unapatia Soprano na Karida wasuguke huko wakihonga watu. Lakini ndio Kasongo atuheshimu kama watu ya Mbeere. Dawa ya Kasongo ni moja tu, ndio aheshimu wa Mbeere. Ni 27th, muamke mapema, muangushe mtu yake, mchague Newton Karish.
Rigathi Gachagua anakuja hapa, ati Rigathi anakuja hapa kusema ati mimi ni mtu ya one term. Mimi nakaa kama one term? Ukiniangalia hivi nakaa one term? Mimi ni mtu ya one term? Yeye ndiye one term. Alikuwa one term MP, alafu akafukuzwa na Wakenya wote, wabunge wa Kenya nzima, hata mbunge wa Mathira akamfukuza, seneta wa Nyeri akamfukuza, kila mtu kutoka Nyanza, kutoka Rift Valley, kutoka Pwani akasema hafai. Sasa wewe unakuja kutuambia nini hapa? Aende asiende? Aende asiende?
And the current Deputy President Kithure Kindiki. The two leaders have turned every rally into a stage, every microphone into a weapon, and every insult into entertainment for the voters. It all began when Kindiki stepped into the stage in Mbeere with the confidence of a man who once stood at The Hague defending the president and the deputy president. He reminded the crowd of his past roles while throwing shade at his opponent in classic professor style. Kindiki told the people that while he was at The Hague protecting Kenya's dignity on the world stage, Gachagua was in Laikipia, busy stealing widows' maize during his days as a district officer.
Mimi nimekuwa senator wa Tharaka Nithi miaka 10. Mimi nimekuwa naibu speaker wa bunge la Senate. Mimi nimekuwa leader of majority wa Senate. Mimi nimekuwa waziri wa usalama wa taifa. Wewe umekuwa nini? One term. MP ya one term. Hiyo one term ni wewe. One term ni wewe. Si alikuwa one term MP? Alafu zamani kabla ya kuwa hiyo vitu yote, mimi nilikuwa mwalimu wa university na mwanasheria. Wewe ulikuwa DO, ukaiba chakula ya wananchi, chakula ya njaa, ukaile chakula ya njaa, relief food ambao wananchi wanapewa, watoto wa mayatima. Aende asiende? Aende asiende? Aende asiende? Yaani ile chakula ya kupatia akina mama wajane, ile ya wakati wa kiangazi, ile inapatiwa wale ambao ni watoto yatima. Wewe unaiba ukiwa DO, ukafukuzwa kazi. Wakati umefukuzwa kazi, umekuja siasa ya one term, ukafukuzwa kazi. Wewe hauna chochote cha kutuambia. Sisi tumekuwa vitu mingi. Hata zamani wakati ulikuwa unaiba mahindi, mimi nilikuwa wakili wa Uhuru Kenyatta na William Ruto kule ICC nikiwatetea wakati wazungu walikuwa wanataka kuwafunga.
The crowd burst into laughter, shocked at the bluntness, but entertained by the drama. He didn't stop there. With a calm but sharp tone, he declared, "Wewe Goliathi, wewe Goliathi." The entire crowd froze, then erupted. But suddenly, Gachagua had been upgraded into the biblical giant, and everyone wanted to know what Kithure Kindiki truly meant. Was he calling him a bully, a giant, or a man who falls very fast?
Huyo mtu mwingine ni nani huyo anakuja kuturingia hapa, my friend? Wewe nitapita na wewe.
Wewe nitapita na wewe, wewe nitapita na wewe. Mimi my friend naitwa Fire, nitapita na wewe, nitapita na wewe. Fire si fire, noma si noma, Wamuthende si Wamuthende.
Even villagers started asking one another what exact kind of Goliath did Kindiki referred to. Gachagua, being who he is, did not let that moment pass quietly. At his own rally, he fired back with a dramatic confession. He claimed that when Kindiki was the Interior CS, he was given the job of eliminating the youths, and that Kindiki accepted it while Gachagua refused. The crowd reacted with a mixture of laughter, shock, and excitement. Someone behind even shouted, "Wamuthende," while another person who whispered that this by-election looked more like a WWE than a political rally.
Mtatafuta heshima ya jamii yetu. Na hii uchaguzi hapana ya Mbeere peke yake. Hii uchaguzi inangojewa Kenya nzima. Inangojewa, kila mtu anataka kujua kama hii watu ya mlima wanasema walimalizana na Ruto, itakuwaje wachague mtu ya Ruto? Wanangoja, na tukifanya makosa tuchague mtu ya Ruto, haki ya Mungu, heshima yetu imekwisha katika Jamhuri ya Kenya. Nĩmũgwĩtĩkĩra ũguo? Nĩ andũ aigana marauga nĩmũgũcaria nyũmba itũ gĩtĩo? Heshima yetu ya jamii, sema heshima. Sema heshima ya jamii. Heshima ya Mlima Kenya.
Now, as the two continued exchanging jabs, the people of Mbeere North are enjoying the drama. Some even say that Kindiki is using biblical language, while others believe Gachagua is giving movie-like statements. A mzee in the crowd even said, "If Gachagua is Goliath, then we voters must be David." Another mama laughed and added that if this is a Bible story, then we are the choir. The by-election has slowly transformed into a battle between two camps. Team Kindiki, also called the Wamuthende Warriors, and Team Gachagua, called the Karish Avengers. Every rally feels like a movie preview. Every speech feels like a new episode. And every insult is eagerly expected by the audience. But at this point, it feels like the IEBC should just organize a comedy roast instead of a debate. Let both leaders face each other, throw their best jokes, and whoever makes the crowd laugh the most wins the seat. And that is the story from Mbeere North today. A political contest mixed with humor, drama, and unforgettable lines. But the question is, who will win? Who will fall? And who will be called Goliath next? But only time will tell. Thank you so much for watching Havana Media. But remember, make sure that you like, share, and subscribe for more simple, entertaining, human-to-human stories from around Kenya and Africa. My name is Oduor Billy. See you in the next time.